Lazima ujifunze kuwa na hekima, lazima ujifunze kuwa na akili. Nataka nikwambie kwamba lazima kabla ya kuja kuzungumza mambo yako ya siri, uhakikishe ni muda sahihi, wakati sahihi na majira sahihi. Mamilioni ya watu ambao wameteseka, wamehangaika, wamekosa matokeo ni wale waliotangulia kuweka siri ya mambo yao kabla ya kutimia. Unapotamka yale mambo ambayo yangetokea baadaye kabla, ina maana unawapa adui nafasi ya kuanza kuharibu ili yasitokee. Nataka nikwambie, Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa nguvu na siri ya uficho. Kuna mambo lazima uyafiche, ndio maana hata Yesu mwenyewe alifichwa kwanza Misri. Ndio maana Yesu mwenyewe taarifa nyingi zake zilifichwa mpaka alipokuwa akabatizwa akaanza kumtumikia Mungu. Safari ya maisha tunamwona Yesu akifanya kazi kwa miaka 3.5 tu, ina maana akiwa na miaka 30 na akafa na akiwa na miaka 33.5. Lakini pia tunamwona Musa. Musa anaanza kufanya kazi ya Mungu akiwa na miaka 80. Safari ya maisha yako kuna vitu ambavyo unavipoteza. Amini, safari ya maisha ya Musa tunaona akianza kufanya kazi. Sasa lazima tufikie hatua tujijue, tutafakari na tuelewe kwamba safari ya maisha yetu matokeo yake makubwa yapo pale tunapokuwa wasiri wa zile siri za Mungu kwenye maisha yetu. Usipende kuongea ongea, usipende kumwambia mtu kila kitu chako, usipende kuwa muwazi kwa watu ambao huwajui vizuri, hata wale unaowajua. Mwanadamu ni kichaka, unamwona anacheka lakini hujua anachokiwaza moyoni. Unamwona anakwambia anakupenda, lakini moyoni anasema huyu kwa nini asigongwe na gari? Hiyo ndo nature ya wanadamu. Mwanadamu ni mbaya tangu kichwani mpaka kwenye unyayo. Kwa hiyo unachohitaji ni kusoma alama za nyakati, kujua ni wapi walimsaliti Yesu na walikuwa ni watu gani, wale marafiki wa karibu. Tena yule aliyekula chakula chake ndiye akang'ata kisigino chake, ambaye ni Yuda, ambaye alikuwa ni mbeba mkoba, ambaye alikuwa ni rafiki pia mkubwa wa Yesu Kristo, lakini huyo huyo kwa sababu ya wivu. Kwa hiyo mtu yeyote unapomsogeza karibu, ni rahisi sana kumfanya awe na wivu juu yako, kwa sababu ataanza kujua siri kubwa zako na ataanza kukuonea kijicho. Binadamu ni mtu ambaye hafai kabisa. Kwa hiyo lazima ujifunze kuishi na kuwa na akili kama ya nyoka. Lazima ujifunze kuelewa kwamba binadamu anataka uangamie. Kwa hiyo unapomweka karibu ni kwa ajili ya maangamizi yako mwenyewe. Ndio maana Yesu akasema atengenezaye marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Kwa hiyo ukijifunza kuweka mipaka, ukijifunza kutokuwa rafiki wa kila mtu, nikiwa na maana gani? Usiwe adui wa kila mtu, lakini usijimwage kwa kila mtu. Tengeneza mipaka, jua hatima yako kubwa ipo kwenye usiri wa ndoto yako. Mtu anayekujua vizuri ndiye atakayekuua vizuri. Mtu asiyekujua vizuri atatafuta tafuta sehemu ya kuanzia, atakosa. Ndio maana mtu anapokuwa gizani, ina maana anaweza kukupiga wewe uliye kwenye nuru. Kwa hiyo unapoweka mambo yako wazi, ina maana umemjulisha shetani ni nini afanye. Shetani aweza akaingia moyoni mwako, shetani aweza akajua kile kilichoko rohoni mwako, lakini shetani atasoma mchezo kwenye sura yako na maneno yako, ndiyo hayo atakayotumia kama silaha ya kukuangamiza. Badilika rafiki yangu, ili uwe mshindi na Yesu akusaidie. Naitwa Apostle Johannes John. Ndio maana Yesu mwenyewe akamshinda shetani kwa kumwambia, shetani akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu jirushe chini, maana imeandikwa ataagiza malaika wako watakusaidia. Lakini Yesu akamwambia, imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Unapoweka mambo yako wazi nje nje, ina maana unamjaribu Mungu na Mungu atakuacha na utaangamia. Mheshimu Mungu kwa sababu amekupa hekima, amekupa akili, amekupa nafsi, amekupa ufahamu, amekupa mwili. Sasa hekima hiyo hiyo itumie, akili hiyo hiyo itumie, nguvu hiyo hiyo ya maamuzi itumie, ili usije ukamwangamia.
Na mwisho wa mwisho ukajuta. I love you. God bless you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.